Ningependa mtu God fearing.
Mhm.
Tena msee understanding.
Mhm.
Tena asikuwe ni ule mtu wa kujionyeshana, show off.
Mm. Mm.
Yaani mtu tu cool.
Show off inamaanisha ni ukinunua Benz yako usionyeshe mabeshte ama show.
Unajua kuna ule msee like akona wewe, anataka kila mtu ajue.
Mm. Mm. Mm.
Kuna ule msee amenunua maybe gari, anataka kila mtu ajue, unaona?
Mm. Mm.
So sitaki mtu kaa huyo. Nataka mtu anacheza chini tu.
Mm. Ah, najua siku hizi wanasema siku hizi ni digital world.
Yeah. Yeah.
So kila mahali ni camera ina roll, camera ina roll. God fearing unamaanisha maybe mtu anaomba 2 hours continuous, 4 hours continuous, ama God fearing aje?
According venye umesema, kusema kuomba sio kumaanisha wewe ni God fearing.
Mm. Mhm.
Unajua kuna ule msee yes anaogopa Mungu for real.
Mhm.
But kuna ule tu anafanya just for the sake and maybe anataka kukuonyesha. So nataka mtu ako deep in God.
Mhm. Mm. Ah.
Si ati leo tunaomba, leo mnajifanya umeokoka, maybe ukitoka hapo unaenda kufanya vitu zingine.
Mm.
Does not make sense actually.
Ah. Ah. Ah, ningependa kuona nini yako, nini unaweza toa labda hat comfortable?
No, I'm not.
Uko comfortable kuwa tu na on.
Yeah.
Oh, sasa.
But I have a short hair.
Oh, half short yeah.
Yeah.
Oh, ni ile tu request kama ingekuwa comfortable sawa, but kama uko hivyo haina issue. Mm. Ah, any question labda uko nao kwangu?
Aha.
Na ukule ukule, hii chakula ni yako, usiogope.
Yeah, chakula.
Usiogope chakula. Mm.
Chakula. The first thing unaangalia kwa mwanamke ni nini?
Mm?
The first thing unaangalia kwa mwanamke venye tumepatana ni unaangalia kutoka kwangu wenye maybe unasema I love Dorcas from this.
Mhm. Mm. Before aongee ama after, unajua kuna zile
Venye tu nimekuja tu nimeketi hapo. Yeah.
Sema appearance ambayo umeweza.
Oh, thank you.
Mm. Ni ile mtaani tunasemanga mali safi.
Asante.
Eh, so appearance ni muhimu. Mm. Basically ukimwona tu mtu ana ile appearance yake tu, utasema yenyewe huyu nimebambika naye, huyu naye haiwezi. Hivyo tu. So appearance, kumuona maybe sasa mkianza kuongea unajua hizo qualities zingine zinakujanga mkiendelea kuongea. Mm.
But I don't think appearance ina matter kwa relationship. What if umeniona hivi, labda maybe unajua siku hizi unapata mtu si yeye, unaona?
Mhm. Mhm.
So I'm faking, unaona?
Mhm. Mm.
Labda uso nimepaka makeup, labda hivyo.
Mm.
So alafu ikuja maybe nibadilike, sio kumaanisha utanipenda.
Lakini wewe sahii sasa naona uko natural, una makeup, una any. Sijaongelea ile ati oh, kujieka makeup sana. Ni ile vile ume present yourself. Vile mi naona una ile makeup, una ile fake life. Hiyo sasa hiyo presentation. Unajua ukiangalia mtu unapata maybe uso wake imekuwa kubwa sababu amejipaka sana ama nini. So hiyo appearance tu bado still.
Okay, sawa.
Mm. Mhm. Alafu hii dress code yako ni hiyo ya kawaida ama ni for the occasion? Idunga tu kwa leo.
Okay. Naweza sema, okay, my dressing code, siwezi sema na huwa na dress hivi.
Mm. Mm.
I dress venye na feel comfortable.
Mhm.
So nikiamka tu ni feel maybe kuvaa long itakuwa comfortable na mimi, I go.
Mm.
So siwezi sema ati my dressing code ni this specifically. So, yeah.
Mm.
Nini mwanamke anaweza kufanyia ama mtu ikuudhi and you call off the relationship?
Mhm. Mm. Mi nasema tuseme kama saa hii sina ile tuseme specific nini, oh, maybe tuseme oh, maybe auwe mzazi ama nini vitu kama hizo, yani hizo tuseme yani imaginary, hizo ni imaginary. But mi hupenda tuseme tukiwa naye nakwambia, ah, mi sipendi vile unafanya hii, sipendi, so unajiki time. So ingekuwa unajua unasemaje nini, unasema tisha tisha mwishowe utaua. So ninakwambia, ah, hii mi sijafurahia hii, haiko sawa, so ni wewe hapo ni change ama ukiona yenyewe haiwezekani, inafika time unajua unasema unafika boiling point, so unaamua kuevaporate, unakuwa gas, una evaporate. So ni hilo tu, siwezi sema specifically wewe ukifanya hii oh, itakuwa nini maisha ama nini.
Ukikasirika hufanya nini?
Nikikasirika mi hunyamaza hata wiki moja.
Oh. So unapea msee silent treatment.
Eh, ni silent so nifanye aje?
Oh.
But ukikasirika unamwambia tu mna solve.
Sasa sinaumia, si nitajieleza. But unajua kuna mtu mnaweza eleza naye aone ni kama unaniambia nini, si unachekiwa nini. So naamua badala ya kwenda kuargue, unajua sasa the more nakuelezea na wewe bado still unajibu, unapata ni kama argument fulani. So kama nini, so unapata acha nipige kimya, muda siku moja siku mbili itakuwa sawa.
Oh. Sawa.
Unapenda labda dress code gani ama as far as amefunika uchi?
Okay, to me, physical appearance does not matter to me. Tena dressing, if okay, I dress you according to the way nataka, unaona? But kama unapenda kudress, like the way umedress, I can't change you. Because hiyo ni wewe. So mi niko sawa, bora uko uchi niko sawa.
Au bora amefunika uchi niko sawa.
Yeah.
Na mwenyewe uzungumzi ni kusikiza tu.
Naweza ongea, but si sana. Napenda kusikiza 90%. Yeah.
Sawa sawa, mi zangu tu ni kusoma soma ma article nyingi na trending topics. Yani kila saa nataka kujua nini happen, nini inafanyika. Ball kuwatch, kwenda mpira nini, hizo na 24/7.
Mm.
Hizo ni tu. Then outgoing tu. Nyumba siipendi sana.
Oh.
Sipendi sana.
So ni msee wa kuparty.
No, siko pana.
Outdoor.
Outdoor tu, outdoor.
Tuseme outdoor.
Uko wapi, ufanya nini, nini, hivyo tu.
Si mbaya. Mm.
Sawa sawa, mimi nimeshukuru. Asante kwa kuitikia mwito kufika.
Mhm.
Hoping for the best. Tapatana kwa date ingine tena.
Pia nashukuru kukumeet. Thank you very much. Sina maneno mingi.
Enyewe huna maneno mingi.
Mm.
Umetulia tu.